Pato la taifa limekuwa kwa wastani wa shilingi trilioni 124.0 kwa mwaka katika kipindi cha miaka minne ya serikali ya awamu ya tano ikilinganishwa na wastani wa shilingi trilioni 52.9 kwa mwaka katika kipindi cha awamu ya nne. Hayo yamebainishwa na Katibu Mkuu Wizara ya Habari, Utamaduni, Sanaa na Michezo na Msemaji Mkuu wa Serikali Dr. Hassani ABBASI wakati akizungumza na waandishi wa habari kuhusu mafanikio ya kiuchumi ya serikali ya awamu ya tano katika kipindi cha miaka mitano leo jijini Dodoma, ambapo amesema mafanikio hayo yanatambuliwa kimataifa.
Ni dunia bado inaamini uchumi wa Tanzania uko imara. Kwa hili sio swala la kukurupuka ukaja ukasema labda Dr. ABBASI yuko pale kufagilia serikali. Hapana, Benki ya Dunia kwenye taarifa yake ya tarehe 30 Septemba mwaka jana imesema Tanzania has sustained relatively high economic growth. Uchumi Tanzania kama nchi imefanikiwa kuimarisha na kuendeleza uchumi unaokua kwa kasi, na wanasema over the last decade uchumi wetu ume average, wastani wake ni asilimia 6 mpaka 7 ukuaji wake kwa mwaka. Ni pale pale ambapo nimeeleza. Kwa hiyo ni Benki ya Dunia inasema imeutazama uchumi wa Tanzania, misingi yake ya ukuaji kama ambavyo nimeieleza. Conclusion yao ni kwamba sisi uchumi wetu, tena wanatumia maneno has sustained relatively high economic growth. Tumesustain. Lakini la pili, sio tumesustain growth ambayo imechoka choka, ni high economic growth. Lakini Benki ya Maendeleo ya Afrika katika taarifa yake ya mwaka huu imeueleza uchumi wetu Tanzania, tena kwa maneno anasema ni diversified economy. Ni uchumi ambao hautegemei kwa sasa bidhaa, huduma au chanzo kimoja cha ukuaji wake. Uchumi wetu, wanaueleza Benki ya Afrika, una sifa moja kwamba ni uchumi unaotegemea vitu vingi. Na nimesema hapa, ukirudi kwenye takwimu, hata tulipoathirika kidogo na kushuka kwa utalii, mapato ya utalii, bado madini, dhahabu ikapanda bei. Hao ni Benki ya Maendeleo ya Afrika. Benki ya Dunia imesema, lakini pia Shirika la Fedha Duniani kwenye ripoti yao ya Machi mwaka huu wameueleza uchumi wetu. Wanasema uchumi wetu unabaki kuwa imara, haujatikisika. Jarida mashuhuri duniani la Forbes katika maelezo yake kuhusu uchumi wa Tanzania limetumia maneno yafuatayo: Tanzania uchumi wake umepata mafanikio makubwa. Wao wanasema tumetumia sana rasilimali zetu, vast natural resources.
Adelina John Bosco, Maelezo TV, Dodoma.